Corrected.
Siku chache baada ya wanahisa zaidi ya 3,500 wa Lari Nyakinyua:Solai, kaunti ya Kiambu kukumbana na upinzani kutoka kwa wakazi waliovamia shamba lao la ekari 8,000 katika eneo la Oljolai, Gilgil, kaunti ya Nakuru, wameelezea kuchoshwa na madai ya kuwepo na watu wenye ushawishi wanaofaidika na kuendelea kunufaika na shamba hilo licha ya mzozo wa kisheria wa muda mrefu kuhusu umiliki wake halali. Wanachama hao wanaitaka serikali kuu kuingilia kati na kutatua mzozo huo. Amesihi mamlaka husika kushughulikia upinzani kutoka kwa wavamizi hao ambao wanasisitiza kuwa wana haki ya kusalia kwenye ardhi hiyo. Mwenyekiti wa Lari Nyakinyua:Solai, James Kahia, amesema wanahisi wanatafuta haki na ulinzi ili wafanikiwe kuingia kwenye shamba.
Tulifika Giligili tukakuta kuna wasikari wanatuzuia tuingie shamba, lakini tulikuwa watu wengi sana. Tunakuomba president wetu tushike mkono.
Rais wetu asikie kilio chetu. Shauri hiyo shamba ni letu, hata wao wanasema shamba ni letu na wakajiita squatters. Sasa squatters ni wa Lari Nyakinyua:Wanachama ama ni wa serikali? Serikali tusaidie ili iondoe hao squatters tuingie kwa shamba letu.
What was the problem? What was better? What was more sane? Blocking our members from getting to the shamba or getting hold of the goons. Getting hold of the goons. There is a problem somewhere.
What I would request our government is to do a private investigation without involving the county government so that they will know the reality on the ground. They will know that there are people on the ground who are not actually benefiting from the land, but they are being used to block us from getting to the land.
Majuma mawili baada ya Rais William Ruto kuzuru eneo la Magharibi, chama cha ODM kina